Iwepo kitengo makao makuu chini ya kamati ya utendaji cha kuratibu maombi taifa, na kwa hiyo halmashauri kuu imepitisha kitengo hicho cha maombi cha kuratibu wa maombi, na naomba niwalete kwenu wajumbe wake kama ifuatavyo. Mwenyekiti ni Mchungaji Godwin Mjaki. Mjaki anahubiri watu huko nje. Makamu mwenyekiti ni Crispian Madembwe. Crispin Madembwe. Katibu ni Dr. Jonas Michael. Makamu katibu ni Joshua Kaduma. Mtunza hazina ni Amani Joel Masinsi. Huyu ni mgonjwa amelazwa hospitali, anahitaji maombi. Amani Masinsi, huyu ni mtoto wa mchungaji Masinsi. Na mtunza hazina msaidizi ni Flora Mabesa. Na mjumbe ni mchungaji Lilian Mariki. Mchungaji Lilian Mariki ndiye mjumbe. Tunakuja kamati ya mziki na sifa. Mpango mkakati pia unataka kwamba tuwe na mziki na sifa iwe idara kamili ya kanisa. Lakini katika uratibu ilionekana kwamba tutumie mwaka jana na mwaka huu kuwa vuguvugu la kuiunda. Na sasa tuliona ni vema hili vuguvugu liwe na watu wa kusimamia. Hawa ndio mnaitaga wakunga, wanani hawa wanaozalisha wakunga, ehe. Kwa hiyo hawa ndio wakunga ambao watabeba hii mimba na wahakikishe huyu mtoto anazaliwa, pamoja na kuratibu kongamano, kuratibu utengenezaji wa mwongozo na mambo yote, hatimaye idara hii izaliwe. Na tumeona tutafute watu ambao wana uelekeo wa mziki na sifa pia. Na halmashauri kuu imepitisha wakunga wafuatao. Mwenyekiti ni Timothy Mwita. Makamu mwenyekiti ni Sayuni Kipunde. Katibu ni Dr. Aaron Urio. Dr. Aaron Urio huyu ana PhD ya mziki na ni profesa wa chuo kikuu cha UDOM na chuo chetu cha mziki hapa kanisani CBC. Naona haja pengine bado yuko njiani. Yupo.
Aha. Halafu makamu katibu ni Boaz Duncan. Tusubiri mwishoni tutapiga makofi. Japo hapendi uongozi lakini wimbi limembeba. Mtunza hazina ni Amy Mwabukusi. Amy Mwabukusi kutoka Mbeya. Hawa ndio wazazi wa mziki. Amy Mwabukusi. Mtunza hazina msaidizi ni Jennifer Mgendi. Nalia ole. Na mjumbe ni Yota Makenzi. Huyu ndio mwalimu wa ile kwaya ya Revival Kinondoni ambayo imeimba kwenye baraza hili mara nyingi sana. Dr. Makenzi. Huyu bwana amefiwa na mkwe wake wiki iliyopita. Ameenda kuzika na amegeuza amekuja hapa. Ni mtu wa ajabu sana. Tunashukuru sana Dr. Makenzi. Kwa hiyo hiyo ndio kamati wakunga wa idara, na mwaka ujao tutazaa hiyo idara, hiyo itazaliwa. Ikitokea hawa ndio wakupongezwa, isipotokea wabondwe mawe. Lakini najua wataweza. Sasa baada ya kuwatambulisha kwenu, watawekwa wakfu leo, watawekewa mikono leo, na naomba tupige makofi mengi ya kuwapokea. Napenda niipongeze sana halmashauri kuu. Tuna halmashauri kuu nzuri sana na imefanya kazi nzuri sana, kwa sababu safari hii katika kuunda kwa idara karibu kanda zote, na hilo ndio ilikuwa sababu kwa nini wengine waachwe, kwa sababu wakati mwingine wengi walikuwa sehemu moja, wengi kanda zingine kulikuwa hakuna hata mtu mmoja wa idara. Kuna safari hii halmashauri kuu ilitaka at least kila kanda papatikane mjumbe fulani wa idara na mjumbe fulani kwenye uongozi huu wa kamati na idara. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba hakuna kanda ambayo haina mwakilishi katika uongozi wa idara hapa nchini, na hilo ni jambo la baraka sana. Tuipongeze sana halmashauri kuu kwa kazi hii nzuri. Asante sana, Bwana awabariki. Naomba mnarudi kukaa. Mmeuza sura vya kutosha, mkarudi kukaa.